Katiba! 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 Katiba!
Katiba! Katiba!
Katiba! Katiba! Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Kwa hiyo Loveness, unasema hajakimbia na nini?
Anaweza taka chomwa
Kwa hiyo wamempitisha nyuma sababu ya security.
Hapa hawezi kutembea.
Hapa kwani hajapitia mlango wa mbele hapa?
Hawezi kutembea.
Hapa tuko hawezi kutembea. Mbona balozi ametembea? Wamemkimbiza. Tuko nje ya ubalozi hapa na nyuma.
Katiba mpya! Katiba!
Update inaendelea hapo. Karibu Libe, habari yako?
Asante brother Beauty, nipo na jamaa hapa. Tumefanikiwa sana kwenye protest, lakini wametuchezea akili. Kama unakumbuka, walisema mkutano ungekuwa saa 8 alafu wakabadilisha wakasema saa 11. Actually rais amekuja karibia saa 12, akapita mbele, tukamuonesha mabango na tukapiga katiba mpya ni sasa. Watu tulikuwa wengi sana barabarani, kando kando ya barabara, wakampitisha mlango wa nyuma kwenda ubalozini, wakapaki huko nyuma, tukawa tunamsubiria mbele na tukawa tunajua lazima atakuja kuingilia mlango wa mbele. Sasa tumesubiri sana, baadaye ikaonekana wamemuingizia mlango wa nyuma. Kwenye ule mlango wa ubalozi kuna muda kama alitaka kutoka, tukiangalia kwenye vioo tulikuwa tunamuona kwa mbali. All of a sudden akatoka, alitoka, alianza balozi na Mwigulu, Yeah, akatoka Mwigulu, Mwigulu akapita akavuka ng'ambo, ndo wakawa wanampeleka kwenye ukumbi.
Alianza Mwigulu.
Alafu waziri wa utalii sijui naye akapita, baadaye akatoka balozi. Balozi alipopita, alipofika ng'ambo kwenye mlango akasimama hapo. Tuna chant nani, katiba mpya ni sasa, tuna chant rule of law, tunauliza nani, where who shot Tundu Lissu, Akwilina Akwilina family deserves justice. Mambo yote tulikuwa tunayasema hayo, tulikuwa wengi sana kwa kweli. Balozi akaenda kusimama upande wa pili, tukajua anamsubiria. Sasa katika kumsubiria baadaye yani kukaa kuna muda kama tena 15 more minutes, tulikuwa hatujui anasubiria nini. Wamekaa ndani kama walikuwa wanajadiliana kitu fulani kwa muda sana. Baadaye tunashangaa magari ya Secret Service yanapita tena kule nyuma ambako magari yanapita. Si, mimi binafsi nilikuwa najua yanaondoka kwa sababu ameshamdrop rais. Baadaye tunaona yameenda kwenye hoteli nyuma kabisa huko ndo akaenda kumshushia kule. Sasa watu ambao walikuwa upande ule wakamuona rais, lakini alipunga mkono anavyodai, si ndio?
Yes.
Alipunga mkono, lakini wakawa wamemficha, wakaenda kumuingiza kwenye mlango wa nyuma, hata hajapita mlango wa mbele. Kwa hiyo ndio wakawa wametupiga chenga, ila ujumbe Mwigulu ameuona, Rais Samia mwenyewe aliuona, kwa sababu mara ya kwanza anapokuja ubalozini alipita pale pale mbele yetu, wakampeleka nyuma. Mara ya pili sasa anapotoka ndio wakawa tena wametupiga chenga. Kwa hiyo kwa kifupi walikuwa wanakimbia kimbia.
Na mara zote amepungia.
Na mara zote amepunga mkono. Kwa hiyo issue ndio ilikuwa hivyo brother.
No, hapana, mimi najua si ndio hao hapa, afu hao CCM watakuja wataspini hiyo kitu. Sisi tuliyaona hapa ile siku, majuzi hapa alivyokuwa nakuja, walitupeleka kwenye nani na tulibishana kweli kweli. Ah, jamaa ni hawawezi kustand ukweli, na nilikuwa na mashaka hapa.
Yeah,
Sasa hivi waanze kuspini tena, hawawezi kustand ukweli.
Alafu lingine Abiudi lingine, baada ya kuona hivyo ameingilia mlango wa nyuma. Sasa sisi kuna baadhi yetu kwa tumeregister, na mimi nilifanya makusudi kuregister ili kusudi niweze kuingia huku nimevaa t-shirt. Tumefika pale tukataka kwenda kuingia, security akatuzuia. Tukamuuliza kwa nini unatuzuia? Akasema nyinyi hamtakiwi humu ndani. Polisi moja na ni manager hotel, you are not, akasema you are not part of the event. Tukaambia kwa nini? Tukaambia sisi ni Watanzania, hizi ni t-shirt tu tumevaa kwa sababu we asking president some questions. Hatuna nani yoyote. Polisi yani yule jamaa akasema no, you are not allowed to this event. Nikamuuliza kwa nini? Akasema you are supposed to register. Nikamwambia tumeregister, I can show you a proof. Mimi nikawa pull up email nimuoneshe proof, akasema no, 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 you just not supposed to get in. Kwa sisi wote pale tulikuwa tumeshakuwa nini wanaita red listed, hatuwezi kuingia. Na Happiness naye kuna muda alijaribu, tunampoke alijaribu kuingia, wakamzuia, wamezuia watu kuingia. Na kuna magari, kuna parking walionyesha watu wa park, tumepaki huko. Kuna magari kibao wana validate ticket, serikali ya Tanzania inalipia magari yetu, wamekataa hawajatulipia hiyo ticket. Kwa hiyo sisi tumelipia nini ticket yetu kama dola 88 magari kupaki. Kwa hiyo that's about it. Kulikuwa kuna profiling ya hali ya juu, wametukatalia kuingia na wamemkimbiza rais, wamemficha.
I don't know kama washikaji kuna wote mnaweza mkasema mkaongezea, maana tuko Clubhouse live hapa.
Umecover pretty much everything what happened today, lakini ujumbe Samia kaupata kwa kifupi. Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo brother Beauty, nilisema nikupeni hiyo update.
No, yani mimi nilikuambia, nafikiri kama si nani, nilikuambia kwenye nani, kwenye WhatsApp kwamba hayo yalitutokea, lakini CCM wataspin, watasema kwamba labda mlikuwa watu si subiri, wataspin hiyo kitu.
And Abiudi, actually nimesikia kwa masikio yangu.
Sisi hayo yalitokea.
Kuna muda nilimpigia Dr. Patrick ili kusudi waje na Swahili Villa Online TV na Swahili Villa na Swahili American News waje wacover some of us, waje watucover. I literally heard, nimesikia kwa masikio yangu nikiwa kwenye simu, Dr. Patrick anazuiwa kuingia ndani, ameambiwa wewe si mtu wa Chadema. Lila nimesikia kwa masikio yangu anaambiwa hivyo live, wewe ni mtu wa Chadema, amezuiwa kuingia mlangoni, na nafikiri na media yao ya Swahili vile hawajaruhusiwa kabisa kuingia. So that's about it. Kulikuwa kuna profiling ya hali ya juu, watu wamezuiwa kuingia. I mean, well, na inasemekana rais baada ya hapo anaenda kuwafutulisha ni futari kodi ya Tanzania.
Hayo ndo hayo libe ndio aliyotokea. Mimi jana Ligati aliniambia mimi ni Chadema, nikaambia mimi sio Chadema, nikaambia mimi sina chama chochote kile, mimi ni Mtanzania ambaye niko concerned, niko hapa kuweza kusema kwamba hatutaki Ngorongoro aweze kuwa evicted. Nilisema yote hayo hapa. Hawa jamaa ni na nafikiri ndio maana mimi nasemaga kila siku, nafikiri bado tunawachekea hawa jamaa ni very brutal. Yani pale ambapo sisi tunajaribu kuwa wastaarabu, wao wanakuwa halafu kibaya zaidi wanakuja kuanza kujaribu kufanya ile character assassination. Sasa mimi ndo maana huwa naongea na watu kama mzee Profesa Azaveli kwamba katika hapo ambapo sisi tunafanya mambo kistaarabu bado tunazuiliwa. Jana mi nimemuuliza Ligati, hivi kwani sisi sio Watanzania? Kwani sisi hatutakiwi tuje tutoe ujumbe wetu kwa rais wetu? Hakuna mtu ambaye amekataa kwamba sio rais wetu, japokuwa tunajua alikuwa wizi ulitokea kwenye uchaguzi. Tumekubali aishe, tukasema okay, wewe ni rais, huyu mwingine alifariki, umekuja hapo, fair enough, tumekubali kwamba yaishe, lakini hawa jamaa hawasikii, na ndio maana jana nilikuambia kwamba na ninyi pia muwe on alert. Hawa jamaa hawawezi sijui kwa nini. Halafu kitu ambacho niliandika na nafikiri nitatuma kwa sisi California, hata ofisi ya meya nafikiri imekuwa haikubehave vizuri. Walisikiliza upande wa serikali na Marekani mara nyingi inaiko hivyo, ingetusikiliza sisi ambao tuko against, wao walisikiliza upande wa serikali. Na mimi naandika barua kabla sijaondoka hapa, na nitaituma kwa meya, kwa ofisi ya meya kwamba tulivyofanyiwa haikuwa sahihi, tulitakiwa tuweze kuandamana, tuweze kuruhusiwa. Walitupeleka kwenye giza, walitupoteza, na tulivyolalamika hatukujua hata rais kaingia vipi, hata nani huyo hapa Yunus, huyu Zuhura Yunus nilimtafuta sana, hakuwepo, hakuwepo. Alikuwepo yule mouthpiece yule mwenye mdomo wa ajabu ndio alikuwepo. Sasa ndio hayo hayo, nafikiri hata sasa hivi atakuwepo kwa sababu anasafiri na rais. Nafikiri mtakuwa mmemwona yule jamaa, si ndo anajifanya si ndo msemaji tu wa serikali, si wa nini, ndio alikuwepo anaongea gibberish na tulikuwa tunagombana naye kweli kweli. Hiyo ndo nchi yetu tulipo hapo, huo ndo ukweli wenyewe, lakini eti kuna makada wanaenda kuspini nonsense. Sasa ndo hapo ila.
Alafu Abiudi, kitu kingine zamani nilisahau kucover kitu kingine. Leo mchana kuna makada wa CCM kama wawili walinipigia simu kwamba walikuwa baada kutuma tweet kwamba tutakuwepo pale. Sasa wakaanza kurecruit watu haraka haraka kwa ajili ya watuletee vurugu. Actually walikuja pale kama watatu wanne, wamewavalisha valisha nguo nani wanugwa. Those guys just look like ni crackheads. Wakataka kutufanyia nani, alikuwepo dada moja wa Loveness wa CCM ambao kama Loveness Mwamuye alikuwa kama anaambia vitu fulani watufanyie vurugu, lakini tulikuwa tume overpower kwa sababu tulikuwa tuna watu wengi sana. Ni guess what, watu wetu sisi wote walikuwa wanazungumza Kiswahili. Of course kuna American wengine walikuwepo kama wawili watatu ambao wanaijua nchi yetu, marafiki zetu walikuja nao, lakini sisi tulikuwa pure wa Tanzania, tulikuwa wengi sana, karibia 50 pure wa Tanzania. Halafu sasa Kabla hatujaja, mimi baada ya kupata zile taarifa nilipiga nani polisi, nilipiga simu polisi, DC department, police department. Kuna mshikaji mwingine naye Alberto, kumbe alikuwa ameshapiga polisi in advance pia. Kwa hiyo tulikuwa tumeshawasiliana na polisi, tukamwambia kwamba sisi ni Watanzania, tunaenda kwenye ubalozi wetu 12221 22nd Street Northwest. Tutakuwa tuna process, tutakuwa tuna signs kwa ajili ya rais, kuna vitu hivi tuna demand. Kwa hiyo tunaomba protection. Wakanipa namba fulani, namba ya simu wakanipa DC, wakaniambia piga kwenye namba hii, nikapiga, wakasema nani, msio na wasiwasi, tutakuja pale, tutakuwa polisi, tunahakikisha ulinzi na mtakuwa safe as long hamfanyi vurugu, hamfanyi nini. Nikamwambia ndio, kuna watu wanataka kufanyia vurugu, na kweli polisi walikuja baadaye, especially mwishoni hapa tulipokuwa tunataka kuingia ndani, wakaja wakasogea, kwa sababu waliona kama nani kulikuwa kuna zogo pale nje, tulipokataliwa kuingia, wakaniambia yeah, good outside, we are here just to make sure you guys are safe, na tuko hapa kuhakikisha you guys mna practice your First Amendment bila matatizo. Mimi nikamwomba yule polisi, nikamwambia naomba useme tena hii mara mbili, mpo hapa kwa sababu gani? Sema mmekuja mnatulinda sisi ili kusudi tusuna. Polisi akasema kama mara mbili mara tatu, na I catch that on a video. Nikitulia nitaanza kuna nini kuzi upload hizo video na kushare kwenye nani kwenye WhatsApp na maeneo mengine. Na the reason nilitaka polisi arudie kusema hiyo kauli, polisi wa Tanzania wajifunze, kazi yao ni kuwalinda waandamanaji, kazi yao ni kuwalinda watu wafanye uhuru wao. Nafikiri nisema ni cover hilo pia, kaka Jude, asante sana.
Abiudi, Pallangyo Abiudi, are you there? Hello?
Endelea Eric, naona Abiudi yuko mbali.
Okay. Sasa nafikiri tumeelewana kwamba kama afisa wa ubalozi anasema huyo ni Chadema, ina maana kwamba kwanza kitu kimoja ambacho nakifurahia kwamba kumbe CCM wanaiogopa sana Chadema pamoja na maneno yao yote, kumbe wanaiogopa sana Chadema, kwa sababu mpaka wanaogopa nje ya nchi kwamba mtu tu mwanachama wa Chadema unamuogopa. Hiyo ni ushindi mkubwa kwanza, lakini pili, wanaonyesha ubaguzi wa dhahiri kwamba hawa watu hawana maongezi yote ambayo wanataka kuyafanya na Chadema. Huu ni wito mkubwa kwa Mbowe na timu yake ya Chadema kwamba msikae mkabweteka, hawa jamaa hawana nia njema na nyinyi. Ulinzi wenu mzidi kuimarisha, msile nao vyakula hawa wala msinywe nao maji. Hawa sio binadamu wa kawaida. Kama wameweza kuwakataa Watanzania ambao wanaishi nchi ya nje na kusema hawa sio ni Chadema, ndio maana rais amesema hampi ulinzi Lissu kwa sababu ni Mtanzania wa kawaida, kwamba akienda kule wakammalize. That's why kwenye Clubhouse nasema sisi wa sauti ya Watanzania, akija CCM hapa tunampiga lungu. Nani utani tena nao umeisha. Sisi tunaelimisha Watanzania wote waelewe tunapigania nini. Anapokuja mtu analeta wanaharamu wake, sisi tutamshughulikia mchana kweupe bila kuogopa. Hapa hakuna urafiki tena na hawa watu. Kama wametutenga mpaka nje, nchi za nje, si wenzetu hawa. Mimi mtu atakayekuja na siasa zake akae nazo huko huko. CCM ni adui namba one wa taifa letu. Hakuna mtu mwingine ambaye ni adui namba one. Ni sisi.
Katiba mpya ni sasa. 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 Katiba mpya ni sasa.
Katiba mpya. Katiba mpya. Katiba mpya. Katiba mpya. Katiba mpya. Katiba mpya. Katiba mpya.
Ni sasa. Ni sasa. Ni sasa. Sasa.
Katiba mpya. Katiba mpya. Katiba mpya. Katiba mpya. Katiba mpya.
Ni sasa.
Thank you, thank you guys.
Yes, tuko.